Karibu katika chaneli yetu. Hii ni habari njema kwa wale ambao wanahitaji kwenda kusoma kwenye vyuo mbalimbali vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Hii ni hasa wale ambao hawajapata nafasi ya kwenda kidato cha tano, sasa wanaweza kufanya maombi, lakini pia na wale ambao wamemaliza baadhi ya vyuo vya kati vya ufundi wanataka kujiendeleza. Sasa nitakusomea taarifa hii na then nitakuelekeza jinsi gani sasa ya kutuma maombi ya kujiunga na vyuo hivi. Okay, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani NACTVET, taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu waombaji wa udahili wa astashahada na shahada kwa mwaka wa masomo 2022 2023. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi linapenda kuufahamisha umma kuwa udahili wa wanafunzi ngazi ya astashahada na ngazi ya shahada kwa kozi au programu zote zinazotolewa na vyuo mbalimbali umefunguliwa rasmi kuanzia tarehe 24 Mei 2022 mpaka tarehe 30 Julai 2022 katika awamu ya kwanza. Wahitimu wote wa elimu ya sekondari na vyuo wenye sifa za kujiunga na kozi za astashahada na shahada wanashauriwa kufanya maombi yao kwa umakini ili kupata nafasi ya kujiunga na kozi au program wanazozipenda na ambazo wanatimiza vigezo au sifa za kujiunga nazo kwa mwaka wa masomo 2022 2023. Maombi ya kujiunga na kozi au programu mbalimbali yatumwe moja kwa moja kwenye vyuo husika. Aidha, waombaji wa programu za afya na sayansi shirikishi kwa vyuo vya serikali na visivyo vya serikali Tanzania bara wanapaswa kuwasilisha maombi kupitia udahili wa pamoja ambao unafahamika kama Central Admission System, yani CAS, katika tovuti ya NACTVET ambayo ni www.nacte.go.tz. Wanafunzi waliopangiwa nafasi za masomo katika vyuo mbalimbali vya elimu ya mafunzo ya ufundi na ofisi ya Rais TAMISEMI wanajulishwa kuwasiliana na wakuu wa vyuo ili kuthibitisha na kupata maelekezo ya namna ya kujiunga na vyuo husika. Wanafunzi ambao hawajaridhika na machaguzi yao wanashauriwa kuomba moja kwa moja programu au kozi za vyuo wanazozipenda kuanzia tarehe 24 Mei 2022. Yaani wale ambao umechaguliwa vyuo lakini hauridhiki na chuo ulichopangiwa, sasa haya maombi pia yanakuhusu. Okay. Baraza linasisitiza kuwa wanafunzi waliopangiwa nafasi za masomo na ofisi ya Rais, yani TAMISEMI, wafanye mawasiliano moja kwa moja vyuoni au all TAMISEMI kwa maelezo zaidi. Masomo yataanza rasmi tarehe 18 Oktoba 2022. Baraza pia linashauri waombaji, wazazi na walezi kuhakikisha kuwa wanaomba kwenye vyuo ambavyo vimeorodheshwa katika kitabu cha mwongozo wa udahili kwa mwaka wa masomo 2022 2023, yani kwenye Admission Guidebook for 2022 2023 academic year. Mwongozo wa udahili unapatikana katika tovuti ya baraza www.nacte.go.tz. Hii imetolewa na ofisi ya katibu mtendaji Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani NACTVET, tarehe 24 mwezi wa 5 2022. So hii ni rasmi kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na vyuo au hata kama umechaguliwa kujiunga na chuo lakini hiyo course au chuo ulichochaguliwa hukipendi, hii ni nafasi sasa ya kuomba na kuweza kupata nafasi ya kujiunga na vyuo hivi vya ufundi pamoja na ufundi stadi kwa mwaka wa masomo 2022 2023. Jinsi gani ya kutuma maombi? Hapo nimekuwekea video ambayo inakuelekeza sasa moja kwa moja jinsi ya kutuma maombi haya ya vyuo ambayo rasmi mwisho wake ni tarehe 30 Julai 2022. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, lakini unaweza ukashare pia na.